Watu kama wakina Ruge kule, Lecho Dangwa, wakina Nulvazi, wakina nani Maria Sarungi, huwa wanakuaga wanaposti vipande vile vya mauaji ya ndugu zetu yaliyofanyika tarehe 29 2025. Kwa nini tunashindwa kukuingia kule tukaenda kucomment pale na tunawatagi wakina hao Donald Trump, human rights, eh? International ile nini ICC, eh? Zile sehemu zinatakiwa tuende kule kwa wingi. Hiyo itasaidia pia kuparalyze na kupushi jambo letu sisi kule ambao tuna kesi yetu kule koti. Lakini watu tumekalia kila siku tunafata sehemu gani ya umbea ndo tunajazana hapo. Je, tulishajaribu kwenda kule kwa wingi? Mimi nikiamka asubuhi kila siku kazi yangu ni kupita kwenye hizo sehemu na kucomment, tena sio kucomment emoji za kulia. Emoji za kulia una comment hazisaidii kitu my dear. Usiweke tu emoji ya kulia peke yake. Kama unaweka emoji ya kulia, angalia hapo kwenye simu yako kuna sehemu itakuletea kile kidude cha at, kile cha at, kama ni at Yahoo, at Gmail, at nini, kile cha at kile ukikibonyeza kile, alafu ukiandika kama Donald Trump, ukiandika kama ni hiyo human right, ukiandika International Criminal Court zinakuletea pale, unazitaji zile vile vitu vyote vya umuhimu vitagi pale, eh? Au viandikeni hapo chini kama watu wengine hawajui. Kama Aluta akaweka hiyo at magati kama hivyo imekuja hiyo at, unaandika zinakuja hivyo. Ndo vitu vya muhimu ambavyo vinatakiwa kufanya, tuparalyze na hivyo kwanza. Lakini tukikalia kila siku, mtu unamka asubuhi unatafuta sehemu gani watu kwa wamekiwakisha wametukanana, ndo watu ndo mnaona ndo sehemu za kwenda tujazane huko. Mimi nimekoma kiukweli, nilikuwa sijaelewa, lakini leo nimeelewa. Yaani zip najipigia kofi kabisa la mdomo koma. Asante, nataka kuendelea.
Halitoshi hilo, halitoshi, hilo halitoshi. Saudia, ongeza lingine la kwangu.
We tena unataka nijing'oe meno tena nitandike na ngumi, sijui niache mie nimetibuka leo.
Wenzenu nikiona hakueleweki huko, naenda Instagram kukiwasha. Hivyo ndo mzalendo anapaswa. Kama uko Twitter kakiwashe Twitter, kukikaa sawa rudi, sio unakaa huku na kazi ya kutembezana nini ile, unaenda live hapa hapa sawa, una comment ujinga, alafu wewe ni mpambanaji kabisa, unaanza kucomment kweli wajirekebishe, kweli. Ukija hapa tena unasema wale wako bwana wewe mpambanaji una comment vitu gani sasa? Mimi nikiona hapa nasikiliza ujinga ueleweki, na amka asubuhi sijui vitu havieleweki, naenda zangu Instagram na akiwasha huko, nikishaona matusi yetu tumeisha nani vya kutosha, nimekiwasha huko, narudi tena huku naeleweka hivyo. Yaani haipaswi uwape ya time watu ambao hawana maana, hawakupi vitu vya kuna nini. Huyu mtoto huko Instagram, huyu mtoto nimepata habari hizo, nimelia leo, nimejisikia vibaya, nimejikuta sasa naingia kila peji tena, ili li nani sijui li mwenyekiti sijui nani huyo kingosi sijui kaongea utumbo pale, nimempa vichambo, nimeona michawa yake inaponivamia. Eti anaongea oh, sijui Warioba ana uwezo wa kumjibu Warioba kumfundisha jinsi ya kuongea, kama sio kukosa adabu ni nini? Sasa vitu kama hivyo mnapaswa kwenda kushambulia huko, mnakuja kusikiliza umbea.
Imagine.
Sasa si imebaki tu ufunua paja.
Imagine. Ah. Yaani hivyo ndo vitu vya kufanya.
Wewe ni serious? Wewe ni serious?
Yeah.
Wewe mtu vinakukera, unaona watu hawaeleweki. Nenda huko peji zingine, Mange yupo huko ana tweet tena anasema msirelax, msirelax sasa hivi.
Eh, watu mnashindwa hata kufungua tweet.
Nenda ka comment kwa Mange, Mange dada tunakutegemea urudi, kamtie moyo.
Hebu tuendeni tweet.
Sasa wewe una kazi unang'ang'ana, tena unakesha, mwingine anakesha kabisa kwenye live ambayo inachamba watu. Sasa una utofauti gani? Yeye kabaki tu kusema funua paja, unayenunua mtu panda juu. Ndo alichokibakiza. Kama mtu unachamba usiku mzima na bado unaganda hapo unatafuta nini? Una utofauti gani na kwenda kukesha kwenye live za funua paja? Wewe unaona hapaeleweki. Nenda kule Instagram, wapo wapambanaji huko wa kutosha. Kuna vitu vinawashwa huko. Nenda Twitter.
Amkomba, sorry na kustopisha kipenzi. Nataka pia nimalizie ili tumwachie Ruta, naona anataka kuongea. Okay. Huyu nani? Huyu mama mwandawazimu huyu muuaji kajifanya kwenda kujikosha ukona, kawaita mabalozi, anajikosha, anajisuuza, upuuzi tu, maana mabalozi wenyewe mpaka sasa hivi wanamdharau. Emu jamani, kama kuna hao mabalozi kama na wenyewe wanatumia mitandao ya Instagram na nini na nini, kama majina yao yanajulikana, emu yaletwe hapa Siku tuende na kwao wenyewe pia tuka comment vile vile, Tanzania is not safe. Ikiwezekana hata hao watu kutoka manchi huko mengine wasifike. Hiyo yote pia ni mojawapo ya kuiparalyze hii nchi. Hakuna tena watu kuingia Tanzania airport kule wanaongezea tu ushuru hizo sijui nini nini, hakuna. Twende kule ili na wenyewe wakiona komenti zao wakawaonyeshe watu wao huko kwamba hizi nchi sasa hivi, hii nchi ya Tanzania haiko safe, mbakie huko huko kwenu. Kama hao mabalozi hao na wenyewe wapo mitandaoni, wana akaunti zao za Instagram, sijui kama ni Facebook na wapi, ziletwe hapa twende tukashambulie. Hivi ndo vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa sasa hivi tuvifanye. Sijui kama mmenielewa.
Ndio ushamaliza?
Aluta ka... Yes, karibu.
Asante, asante sana. Mnaendeleaje ndugu zangu? Hongereni kwa mapambano na hongereni pia kwa kukesha kila siku, na yote ni kwa sababu tunataka kulikomboa taifa. Lakini mimi nina jambo moja la kusema ndugu zangu, Watanzania tumejisahau, Watanzania tumerudi nyuma, Watanzania tumeamua kunormalize maisha, tumeamua kuyarudisha maisha yarudi kama yalivyokuwa mwanzoni. Tumeamua kurudisha maisha ya Tanzania yawe maisha ya biashara. Tumeamua kuwarudisha wanamuziki warudi kwenye game kama kawaida. Tumeamua kurudisha watalii waendelee kuingia Tanzania kama kawaida. Tumeamua kurudisha Tanzania ile ya zamani kama kawaida, kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu. Lile giza ambalo lilikuwepo tarehe 10, I mean tarehe 29 mwezi wa 10 lilitakiwa liendelee. Lile giza ambalo tulikuwa nalo siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mpaka kufika mwezi wa 12 lilitakiwa liendelee. Lile giza bado tunalihitaji. Bless, naomba uzime mic yako, unani distract kinoma yani. Alafu mimi ni tondogoso naweza nikasahau point. Kwa hiyo nani, Mkomba, unaweza ukanisaidia kumzimia mic? Moderator, unaweza ukanisaidia kumzimia Bless mic? Mkomba,
Mshusheni kama kuna inashindikana, atapanda baadaye.
moderator, moderator amshushe au nini au amzimie mic? Kwa hiyo Watanzania tumeamua kurudisha maisha yale yale ya Kitanzania tuliyoyazoea. Tumeamua kurudisha wasanii warudi kwenye trend kama kawaida. Ukipita kwenye posti za wasanii unakuta like 90,000, like 80,000. Juzi imekuja hiyo kiki ya Godlove, ya Chief Godlove, watu wameipigia kelele sana, imepewa promo sana. Watanzania tumerudi nyuma kwa kiasi kikubwa. Watanzania tumeamua kumhalalisha Samia na genge lake, tumeamua kuwaweka hapo wakae waenjoy maisha yao. Tunasahau kwamba kuna watoto kama huyo aliyewekwa na Mkomba hapo wamepoteza wazazi wao. Tunasahau kwamba kuna wazazi wamepoteza watoto wao. Tunasahau kwamba kuna baba au kuna mama amepoteza watoto wake. Tunasahau Watanzania tumeamua kuhalalisha ile damu, tumeamua kugeuza damu ya ndugu zetu ibaki kuwa maji. Tumeamua kabisa kuachana na kila kitu na kuendelea na maisha yetu, kitu ambacho hakitakiwi Watanzania. Tumerudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Watu wa TikTok tumerudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Wanaharakati tumerudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu zangu wa Tanzania, kama tumeamua kuvivaa hivi viatu, ninaomba tuvivae, ninaomba tuvivae. Kama mnakumbuka ile video ya yule mtoto aliyepostiwa na Mange, ile video ilikaa kwenye pinned nadhani karibu wiki 3 au wiki 4. Ile video ya yule mtoto aliyekuwa analia pale chini kwenye mlangoni, analilia damu ya mama yake. Imagine mtoto kama yule, mtoto mdogo kama yule, leo anaweza akarudi akasimama akasema mimi nataka kuingia barabarani kwa ajili ya kumpambania mama yangu. Yule mtoto bado ni mdogo, hawezi kusimama kwa ajili ya kulipigania taifa bado, hawezi kusimama kwa ajili ya kumpigania mama yake bado. Yule mtoto anatuhitaji sisi wakubwa, anatuhitaji sisi vijana ambao tayari tumeshakuwa wakubwa, tunaelewa hili ni jema, tunaelewa hili ni baya, ili tusimame tupiganie kwa ajili ya haki yake. Na sio huyo tu, kuna watoto wengi sana wamepoteza wazazi wao. Je, hawa watoto ni nani atasimama kwa ajili yao? Ni nani atatumia sauti yake kwa ajili ya kuwapazia sauti hawa? Ni nani atakayesimama kwa ajili ya kuwatetea hawa watoto zaidi ya kwetu sisi watu wa TikTok, zaidi ya kwetu sisi Gen Z na Watanzania wote?
Sisi tunaoweza kubeba vidumu na kuingia barabarani kuchoma chochote. Yule mtoto hawezi hata kubeba kidumu cha lita 10, hawezi. Huwezi ukamtoa labda Mbezi ukampeleka mpaka Kimara, amebeba kidumu eti aende akachome au aende akaandamane. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndugu zangu wa Tanzania, tumepoteza watu wengi sana. Tumepoteza vijana wengi sana. Ni ndoto za vijana wengi zimefukiwa na kupotezwa na kukatishwa kabisa. Je, ni nani atakayesimama? Ni nani atakayesimama kuongelea Tanzania kama sio sisi vijana? Jana baba yetu alisema wao kama wazee wameshapoteza muda mwingi sana, wameshapoteza vitu vingi sana, kuna vitu hawakuweza kusimama na kuthubutu kufanya.
Nani screenshot ameweza kuingia nani? Kuingia Discord.
Jamani, one love, one love, unanikatisha vibaya mno. Mimi ni tondogoso, nimeshawaambia ndugu zangu.
Ngoja kwanza. Screenshot tayari kashaingia.
Muulizia.
Kuna mtu ameandika hapo chini ameshaweza kuingia.
Mtu mwenyewe ndio huyo anasema kama yule dada aliyebakwa na wanajeshi nasikia mpaka leo yuko kizuizini. Unayemuulizia mwenyewe ana comment vitu vingine.
Ndio huyo huyo ako. Lakini
Kwanza kasemaje? Kasemaje? Discord ni kama Ulaya, yaani ukienda usipojiangalia unarudi bila ndala. Eti kwanza mbona kama nimeblokiwa mlangoni kabla sijaingia? Hata simuelewi.
Aliandika lakini amefika.
Eti karudi bila ndala kutoka uzunguni huko. Kafika bwana we. Ah, hebu endelea Ruta.
Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame kwa ajili ya taifa letu, tusimame kwa ajili ya kuwapambania hawa watu ambao wamepoteza ndugu zao, tusimame kwa ajili ya watu ambao wamepoteza wazazi wao. Hawa watoto ni wadogo sana jamani, hawa watoto ni wadogo mno, hawawezi kujipambania kwa ajili ya taifa, lakini sisi tunaweza kupambana, tunaweza kusimama na kusimama kwa ajili ya haki ya wazazi wao, tunaweza kusimama kwa ajili ya taifa letu. Jana mzee wetu alisema wao wameshafanya makosa mengi sana, wameshafanya vitu vingi sana na vimesha, yani wao wameshamaliza, hawawezi tena kurudi na kuja kurekebisha walipokosea. Lakini sisi kama vijana tunaweza kusimama na kurekebisha tulipokosea, ama amini, walipokosea wazee wetu, walipokosea wazazi wetu, sisi tunaweza kusimama. Na kama tunaweza kusimama, kwa nini tukubali kurudishwa nyuma? Kwa nini tukubali kutolewa kwenye reli? Hatuwezi kukubali Watanzania, tusikubali kurudi kwenye yale maisha ya nyuma ambayo tuliyaishi na tukayaishi na tukayaishi na hakuna kitu yametusaidia. Leo Amkomba usipokubali kuongea kwa ajili ya taifa lako, au Aluta asiposimama kuongea kwa ajili ya taifa lake, ni nani atakayesimama kuongelea taifa? Hawa kina Dr. Slaa na watu wengine ambao wamekuwa kwenye hii game ya kupambana kwa ajili ya kupambania taifa, sisi tungewajua vipi kama wao wasingesimama? Kama wao wasingepigana kwa ajili ya hili taifa, ni nani? Ni yani tungewajua saa ngapi? Tusingewajua. Lakini kuna kitu kinaitwa legacy. Legacy ni alama. Wewe kama mtoto wa Kitanzania, wewe kama kijana wa Kitanzania, unataka kuacha alama gani kwenye maisha yako? Unataka kuacha alama gani kwenye taifa? Unataka kuacha alama nzuri ama unataka kuacha alama mbaya? Na hapa sasa nataka niongee na wale ma UVCCM na wale ambao mnawatetea kina Samia na genge lake. Nataka niongee na nyinyi tena kwa upole kabisa, na niwakumbushe kwamba kwenye haya maisha hakuna kitu cha thamani zaidi ya kuacha alama nzuri kwenye maisha yako. Hakuna kitu cha thamani zaidi ya kuacha alama nzuri kwenye taifa lako. Sisi tuliochagua kusimama upande wa haki tunajua ni kitu gani tunakipigania, na tunajua ni alama gani tutaiacha kwa ajili ya maisha yetu, na tunajua ni alama gani tutaiacha kwa taifa letu, tunajua ni alama gani tutaiacha kwa familia zetu. Lakini wewe uliyechagua kusimama na wauaji, wewe uliyechagua kusimama na wabakaji, wewe uliosimama kuchagua na umechagua kusimama na wafiraji, je, utaacha alama gani kwenye maisha yako zaidi ya laana? Utaacha alama gani kwenye maisha yako zaidi ya laana? Wewe unayefurahia mtoto wa mtu anauliwa, wewe unayefurahia mzazi wa mtu anauliwa, damu yake inamwagwa mbele ya mtoto wake, mume anauliwa mbele ya mke wake, na wewe unashangilia kama mwanadamu, kama kijana wa Kitanzania unajiita UVCCM.
Unajiita UVCCM, unasimama na mkongwe ambaye tayari ameshakula chumvi, ameshaishi kwenye haya maisha, anajua maisha yalivyo. Unafurahia mtoto wa mtu anauliwa, unafurahia mtoto wa mtu anakamatwa, anawekwa gerezani kwa kosa la uhaini, unafurahia mtoto wa mtu anabakwa, unafurahia na tena unakuja na kucomment kabisa eti mtafirwa. Unakubali kabisa mtoto wa mtu anafanyiwa vitu vya kikatili. Ni alama ipi unayotaka kuiacha kwenye taifa lako? Ni alama ipi unayotaka kuiacha kwa familia yako? Leo itasemekana, tuseme Aluta sasa ni UVCCM, nimeamua kusimama na hawa kina Samia, nimeamua kusimama na hiyo CCM. Mtu wa mtu anapouliwa, mtu wa mtu anapomwaga damu yake, mimi itanisaidia nini? Au wewe UVCCM inakusaidia nini? Ni alama ipi unayotaka kuchagua kuiacha kwenye nchi yako? Jina lako litasomekwa wapi? Leo tunawajua watu wengi sana ambao ni wanaharakati wazuri sana, lakini leo hatuwajui watu wa UVCCM, hatuwajui machawa wa UVCCM. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wameamua kusimama upande wa haki. Watanzania wameamua kusimama na kutetea Tanzania yao. Hawawapi airtime hawa watu. Ni hawa tu wapuuzi wachache walioamua kusimama na kuongelea hizi live na kuwaongelea kina One Love, kuwaongelea kina Sama ili na wao wapate majina. Jiulize, kama sio akina Sama, kama sio akina Nurvazi, wao wangejulikana saa ngapi? Lakini wanaharakati akina Trump, akina Tanzania, akina Mkomba, akina Balkis, akina Saudi Arabia, akina One Love wanajulikana automatically kwa sababu Watanzania wameshajielewa. Watanzania wameamua kusimama upande wa haki, na ndio maana leo wanajulikana. Na hata kesho ikatokea mimi Aluta nimekufa, nitaacha alama ya kwamba niliwahi kulipigania hili taifa, niliwahi kusimama upande wa haki. Na hata ikatokea bado hatujakomboa taifa, mimi nikafa katikati, damu yangu mimi itatumika kwa ajili ya kupambana na kile ambacho nilikuwa naendelea kupambana nacho. Damu yangu itaendelea kunena na itaendelea kudai haki. Lakini wewe UVCCM unayetaka kuacha alama ya laana kwenye maisha yako, maana hii laana inaenda kukutafuna wewe na kizazi chako mpaka kizazi cha tatu. Hiyo ndo laana. Laana inakutafuna wewe, inatafuna watoto wako, inatafuna wajukuu wako, inatafuna vitukuu. Jiulize na utafakari sana, ni kitu gani ambacho wewe kwenye haya maisha unataka kupambana nacho? Kama umeamua kupambana na hawa kina Samia kuwatetea na kuwawekea mwamvuli, it's okay. Lakini sisi tunaoendelea kupambania haki, tuache tupambanie haki. Tuache tupambanie haki. Na mimi niwaambie ndugu zangu ambao mnaendelea kupambania haki, niwaambie kabisa, hizi damu zilizomwagika tarehe 29 ikatokea kwa bahati nzuri tukaikomboa hii nchi, hawa watu waliokufa wataenda kupumzika salama, na wakishapumzika salama, ndugu zangu niwaambie, baraka ziko juu yenu. Baraka ziko juu yenu. Hakuna mwanadamu atakayekuja kukukatisha kwenye hilo. Hakuna mwanadamu atakayekuja kuichukua hiyo neema ambayo utaipata, hayupo. Jiulize leo wewe Saudi Arabia au mimi Aluta, watoto wangu au watoto wa familia yangu wanaenda shule, lakini kuna yule ambaye baba yake amefariki tarehe 29, amefariki tarehe 1, amefariki tarehe 3. Huyo mtoto leo ni Januari, ameenda vipi shule? Watanzania tunakumbuka hilo. Jiulize huyu mtoto ambaye wazazi wake wote wawili wamefariki kwenye maandamano. Jiulize huyu mtoto anakula wapi? Anaishi wapi? Anaangaliwa na nani? Jiulize huyu mtoto labda hata wazazi wake walipeana mimba huko wakaamua kutoroka, wakaamua kuanzisha maisha yao. Bahati mbaya limetokea la kutokea, wala wazazi wamefariki. Huyu mtoto hajui hata anarudi wapi, hajui hata kwao ni wapi, hajui hata chimbuko la baba yake ni wapi. Ninaongea hivi lakini niwaambie ukweli ndugu zangu, kwa idadi ya watu waliofariki tarehe 29, kwa idadi ya watu waliokufa, hakika kuna scenario kama hii. Hakika yake nawaambia kuna scenario kama hii, na kuna mtoto anateseka mahali. Hawezi kuongea, hawezi kulia, hawezi kucheka, anabaki anaumia moyoni. Anabaki anaumia moyoni. Jiulize leo wewe umeandaa nyama yako, umeandaa dagaa, umeandaa samaki, unataka kukaa chini ule, sasa hivi ni saa 3. Yule mtoto anakula nini? Yule mtoto anavaa nini? Shule imefika Januari, leo ni tarehe 17, ameenda shule. Nani amemlipia ada? Na wakati wazazi wake wote wamefariki, wazazi wake wote wameuawa, ni nani anayesimama na huyo mtoto? Tujiulize ndugu zangu, kama kweli tuliamua kusimamia haki, tusimamie haki mpaka mwisho.
Hakuna mtu atakaye kuja kukutia hasira kwa ajili ya nchi yako. Ni wewe unatakiwa ukumbuke haya matukio ya tarehe 29 na yakutoe ndani. Ni wewe unatakiwa ukumbuke haya matukio ya tarehe 29 na usimame kwa ajili ya watu waliopoteza ndugu zao. Ni kweli wewe haujapoteza ndugu. Ni kweli wewe hujavunjika mguu. Ni kweli wewe hujapoteza chochote kwenye familia yako, lakini ukisimama na huyu ambaye amepoteza kwenye maisha yake utapata baraka. Ndugu zangu wa Tanzania, kama kweli tumeamua kusimama upande wa haki, tuvae hivi viatu na tusiwahi kuvivua mpaka tuipate haki. Tusimame mpaka mwisho. Tusikubali kutolewa kwenye reli, tusikubali kurudishwa nyuma. Tusikubali ndugu zangu, tufocus na kitu ambacho kimetuweka hapa. Tufocus na kile ambacho tumeamua. Kama umeamua sauti yako kama sauti ya Aluta uitumie kwa ajili ya haki, pambania haki. Tusitolewe kwenye reli. Ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali maisha yarudi kama yalivyokuwa mwanzoni. Tumejisahau mno. Wewe hapa sasa hivi kuna watu 117 mnanisikiliza, lakini hakika yake kuna watu 10 wameshaenda kuandika kwenye comment kwa Mario na kukubali sana bro. Umeshaenda umeandika kwa Nifa, we Nifa nakukubali sana. Umeshaenda kuandika sijui kwa nani huko, umeenda kuandika unawakubali, yani unawaonyesha, una show love vile unawakubali. Unasahau kwamba kulikuwa kuna wingu nene hapa katikati. Unasahau kwamba tulikuwa tumegubikwa na wingu zito, wingu jeusi la mauaji ya kikatili. Haijapita hata miezi 6 ndugu zangu, tusirudi nyuma, tusiwahi kurudi nyuma. Ya kwangu ni hayo tu ndugu zangu, niwaombe sana Watanzania tu focus na kile kilichotuweka hapa. Kama tumeamua kuzitumia sauti zetu, basi tuzitumie kwa ajili ya kudai haki. Tusitumie kwa ajili ya kupambana sisi kwa sisi. Tusimalize nguvu zetu kwa ajili ya kupigana sisi kwa sisi. Haitasaidia kitu. Haitasaidia kitu. Haitarudisha wale marehemu wakafufuka leo. Haitarudisha haki ya Tanzania. Haitarudisha ile amani iliyokuwepo Tanzania. Haitaleta katiba mpya. Tukipigana sisi kwa sisi, haitaleta katiba mpya. Haitaleta amani wala haki. Bali itazidi kuongeza machafuko na tutazidi kuonekana wajinga kwenye dunia. Tusimame upande wa haki, tufocus upande wa haki. Tuachane na haya mambo yanayotutoa kwenye reli. Tusimame na kuwapigania hawa watoto. Tusimame na kuwapigania hawa watoto. Kuna mtu hapa chini anaitwa Aluta Continua anasema Watanzania hatuitaki AFCON Tanzania 2027. Haya ndo mambo ambayo tunataka tuyaongelee sasa hivi. Ukiona mtu ameandika comment ya hivi, hapo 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 ingia kati and sema hapo tunaenda kwenye page gani, tuna comment.
Yaani hii sio akaunti yako Aluta, sorry.
Hapana, sio akaunti yangu. Huyo ana herufi ndogo, sio akaunti yangu. Mtu akisha comment hivi, tunatakiwa tu, okay, moderator umeona kwamba okay, kuna hichi kitu kimekomentiwa hapa. Tuende kwenye akaunti gani ambayo tunaweza tukaishambulia sasa hivi? Mtu anaandika hapo chini, tunaenda tunashambulia ile account. Ndo kitu ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi. Tusifocus na vitu vingine. Niwaombe ndugu zangu, let's focus. Let's focus na tusonge mbele. Ya kwangu ni hayo tu, lakini naombeni mnifollow wahaini wenzangu. Naombeni mnifollow, follow Animal, follow Omnea, follow watu wote hapa juu kwa sababu wote hao wanapandisha live. Naombeni mtu follow pia. Dada Saudia, endelea.
Okay guys. I think tumeelewana, kila mtu ametoa maoni yake. Kila mtu ametoa maoni yake, kama yatakuwa anajirudia mtatusamee pia. Hii yote ni kwa sababu tunapambania nchi yetu. Yaani ndio kitu ambacho sasa hivi ndio kilichobaki. Kama wewe kweli ni mpambania haki na una matarajio ya baadaye, nchi yetu ikae kwenye mikono salama na sio baadaye. Yaani ni hata sasa hivi kwa mimi the way ninavyotamani, hata sasa hivi nchi yangu natamani itoke kwenye hiyo mikono ya wamaharamia iwe kwenye mikono yetu sisi wenyewe. Yani sasa hivi Watanzania tukae tujua kwamba tunatawaliwa, yani wameshatutawala. Huyu mama anavyoonekana, yani tukimwachilia itakuwa yale yale kama Museveni hatoki madarakani, na ndo huyu mama mpaka dakika hii. Haya, wenyewe mnajionea ukoo wake mzima tayari upo bungeni kule, washakamata kila kona.
Yani so tena ile mambo ya urahisi tena. Hii ni utawala. Ikiwa kama mtu madarakani kote alishajaza ukoo wake, haya sisi tunalipi hapo la kuongea, eh? Na wenyewe watazaa, wakishazaa na watoto wao na wenyewe watakuwa humo humo. Sisi tunabaki tunatoa macho, tunabaki tu kuko tunaaminishwa oh, mjiajiri. Tunajiajiri nini? Kuuza machungwa? No way. Kuuza mkongo? Maana ndo vitu vilivyobaki sasa hivi. Kuuza dawa za kuongeza nguvu za kiume, eh? Kuuza vipafyumu, sijui kuuza, mtu akijifungua kiduka chake pale cha vijola anaona basi maisha kayamaliza. Kumbe hata maisha sio hata hivyo. Itakiwa tufikie hatua Tanzania tuwe na viwanda, tuwe na mabusiness makubwa. Leo wanawake wengi unakuta mtu akafungua kibiashara, na ukija kuchunguza kibiashara kenyewe kashatumika mwili wake sana, mwili umetumika mno, injini tayari ishaoza, ndo anapata kufungua hicho kiduka. Kwa hali ya tuliokuwa nayo, wewe mtu hujasoma, una elimu ya kukupeleka upate kazi huko juu, na hata kama una kazi ya kukupeleka huko juu huajiriwi vile vile, watu wanaingiza familia zao, eh? Wataachaje watoto wa kike hawa ndugu zetu maskini ya Mungu kutumika mili yao ili wajiendeshe kimaisha? Asilimia kubwa ya mabinti wasichana unaokuta wana maduka yao, wachache sana ambao wanafanya kwa juhudi zao, akili zao, wachache sana. Asilimia kubwa inabidi mili yao itumike, ili ndo wapate kufungua hivyo viduka, na viduka vyenyewe ndo hivyo vya vijora vijora, viduka ushenzi tu vya visabuni sabuni, hamna lolote. Yani maisha yetu ndo yanaishia hivyo hivyo, na kupanga kichumba kimoja, ikiozidi sana chumba cha pili, chumba na sebule. Hayo ndo maisha yetu. Tusiponyanyuka sasa hivi, maisha yetu yataendelea kuwa hivyo hivyo. Mimi naendelea kukumbusha jamani, tuamke, tuendeni huko ma Instagram, ma TikTok, tuende tukakomenti komenti zetu za kulilia nchi yetu haina amani. Komenti hawa watu wakubwa ambao wanaweza na wenyewe baadaye wakatupush, wakatupa mchango wao mkubwa kutusaidia kuwatoa hawa madikteta, watoke watuachie nchi yetu. UVCCM hatuwataki tena. Samia na mashetani wenzako wote hatuwataki. Acheni tuanze upya, lakini tujue tunaanza upya, nchi yetu ipo kwenye usalama na haki na amani. Ikipatikana haki, amani itakuja tu, lakini kama hamna haki, hiyo amani hamna. Watu unaamua tu kuwa mvumilivu. Ni sawasawa mwanamke ndani asikilizwi chochote, anateswa tu, kisa analishwa chakula, kisa analala bure. Mwanamke anaamua tu kukaa kimya ili maisha yaende, lakini furaha yoyote hana. Kutokana na nini? Haki hakuna. Na ndio hayo maisha ambayo Watanzania sasa hivi tunaishi, hakuna haki. Imagine tunanyimwa hadi haki ya kuongea. Ukiongea unaonekana mbaya, unaanza kutafutwa wewe na familia yako wote ni kukimbiza kimbiza. Tutaendelea kuishi maisha yao mpaka lini? Tunyanyukeni, tuache hii tabia ya kuanza kukaa kwenye makaunti ya umbea umbea. Ndio kila mtu ana choice yake ya kufanya, lakini tutenge time, yani kama dakika 30, tenga time yako ya kusema huu muda naingia. Mimi kila siku nikiamka cha kwanza naanzaga na Instagram kwa sababu kule najua ndo kwenyewe. Nikikuta pale kwanza napendaga sana niingie kwa Ruge, kwa kina Recho huko, kwa kina nani Maria Sarungi, ndo sehemu ambazo najua nikipita hapa nitakutana tu na kitu kizuri. Nikiingia pale nitatuma komenti zangu na kutagi hao watu ambao niliotaja. Tukitagi kwa wingi jamani, lazima tutaparalyze. Yaani tukienda pale tukitagi kwa wingi, komenti zetu zikikuwa nyingi tutasikilizwa. Yaani kama leo mimi leo nilipita kwenye nani, kama ni I think kuna hawa wawili, kuna Human Rights na International Criminal Court, niliingia huko kuangalia, sijakuta hata kesi yetu Tanzania kwamba imewekwa pale picha juu. Yaani nimekutana Sudani ndio imewekwa pale. Yaani unapekua uende chini kwa hakuna basi kusema ile uone hapa kuna taifa habari ile ya Watanzania imewekwa huko. Lakini hii yote ni kutokana na nini? Kutokana na sisi uzembe wetu, tumekalia kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tukiambiana kila siku hapa tuendeni tukakome, tunaenda kukuta comment za watu wachache sana ambazo wanaotagi hicho kitu. Asilimia kubwa tu tunapita pita tu comment sehemu za umbea umbea tu, tukae tusikize umbea. Sio vizuri jamani. Kama kweli wewe kweli ni mpambania haki, pambana kweli basi, tuache maneno.
Tuende kwenye hizo sehemu tuka comment, na sio comment kuweka emoji za kulia. Emoji za kulia hazisaidii kitu wapendwa. Yaani emoji za kulia hazisaidii chochote, bora tu uache tu. Lakini ukiweka emoji yako ya kulia ukawatagi na hao watu wa human rights na wengine I think mnawajua, mimi wengine siwajui, mtanisamee, sina ni kichwa changu I think nini, sina akili hizo za kihivyo kusema ukweli. Ni hicho tu nilichojaliwa nacho, ndio hivyo tunaletea wenzetu ambao labda wengine na wenyewe kama mimi hawajui, tufunguane ili tujue tunapambania vipi vipi nchi yetu.
Ile Da Saudia kuna ile DW Kiswahili Deutsche Welle.
Yes.
Ile imesaidia, imeweka tena kama BBC.
Inasaidia sana.
Iko imeweka kumbukumbu kama BBC, yani na wao wamefanya utafiti wao, na pia kuna watu ambao ni mashahidi wametoa ushahidi wao kule Mwanza, watu waliuawa wakiwa wako saluni. Nadhani watu wangetumia muda huo sasa kutagi kwa wingi, eh? Ile ni kumbukumbu nzuri kwa sababu nao wametumia satellite pia, yaani kama BBC na wao wamekuja jana, wameiposti jana.
Sana.
Sasa hiyo ndo tungeitumia fursa. Sasa sisi tuna kazi ya kulumbana, wahusika tunalumbana huko, ila wale ambao tunasema waandishi hawatutetei, angalia nani DWC, eti WCB tena
Ile ni so, nini kama ni
ile DW Swahili.
Naiona, yes. Na yenye ile imetusaidia sana ile na yenyewe.
Yes, imeposti nayo, imeposti jana nani mauaji haya ya Samia, wamefanya utafiti upya nao, yani kama sio kama BBC, wao wamehoji kule Mwanza Kisesa, kuna watu wanne waliuawa wakiwa saluni. Kuna mama naye katoa ushahidi mtoto wake aliuawa akiwa yuko nani kwenye lile banda, eh? Yani wametoa ufafanuzi vizuri kabisa, kumbe mpaka nani Dodoma.
Tena niliiona hiyo sana.
Eh? Sasa lakini tunaacha kutumia fursa. Ukirudi huku kwenye live, mama we, sijui sheria nani wamemwekea.
Acha.
Kumbe watu, mimi nahama da Saudi, mimi kwa sababu mimi nilitoka kule nani Instagram kuja huku kwa sababu ya mapambano ya. Lakini mimi nikishaona huku kuna zingua, naendeleza mapambano yangu kule, kwa sababu kule nako ukifocus kuna vitu kivifanya unakuwa umefanya jambo. Ukienda huko Twitter ukitweet kitu unafanya jambo.
Umefanya jambo kabisa.
Yule Mange anatweet kitu, una comment vitu vingi, unakuwa unamtia moyo kwamba sisi bado, anakwambia kabisa msirelax. Mtu imagine amefungiwa akaunti ya Instagram lakini anapambana hizi nani zake zirudi aendeleze mapambano, lakini sisi tuko kwenye mapambano tunaendeleza umbea. Yaani baada ya kuendeleza mapambano, imagine ingia tu hisia kwamba huyu angekuwa mtoto wako, hajui baba yake anateswa, sijui yuko hai ama anapitia mateso, katekwa. Mama yake kamvaa bango, amevaa bango la mama yake hapo, ndo kwenye msiba wa mama yake tarehe 29 anapigwa risasi.
Imagine.
Imagine, vaa kiatu cha huyu mtoto, anatiririsha machozi. Yaani machozi ya huyu mtoto nimejikuta nalia ni kama mwanangu. Tumepoteza ndugu zetu wengi, lakini nimejikuta huyu mtoto kama kaniingia, yani ka imagine kama ndo mtoto wangu. Imagine huyu mtoto anaenda, nani atamsemea? Unarudi huku watu wazima wanadiscuss vitu vingine, lakini imagine huyu mtoto anakuwa na hali gani mpaka anatiririsha machozi ya kuna kitu amevuta hisia. Unasema mtoto hana hisia, mtoto ana hisia.
We mtoto ana hisia, mzazi ni kitu chengine, mzazi ni kitu chengine.
Mimi nikajikuta nalia na nikasema, yani huyu Samia ni mkatili kiasi gani? Baba yake ametekwa na bado mama yake anapigwa risasi. Huyu mtoto atamsemea nani jamani? Unamchukia Mkomba, lakini ingia platform zingine kama zinakukwaza huko, nenda kaangalia watu ndugu zetu waliotobolewa risasi. Yani naangalia mtu risasi imetokea upande mwingine, shimo kabisa, hujui mtu mguu unaoza, anatoa ushuhuda, kazibwa nani sura, anasema mimi nilipigwa risasi, anaoza yuko ndani, anasema anaogopa kwenda hospitali. Vaa kiatu cha yule, vaa kiatu cha yule kaka tulikuwa naye, inawezekana hapa kwenye live zetu.
Anaogopa kutoka. Eh.
Vaa kiatu cha yule mwenzetu, vaa kiatu chake. Imagine anaoza ndani, ameamua tu kumuita mwandishi wa habari, lakini anaogopa kwenda hospitali. Vaa kiatu chake. Lakini unabaki eti mtu hata uzunguke, hujishughulishe, wewe unaingia tu ni TikTok kusema Saudia Saudia. Hivi itakusaidia nini? Saudia unamfahamu? Hujui sura yake, hujui familia yake, hujui, tumekutana tu from nowhere. Anakukwaza. Fungua hata ya kwako peke yako, tena nashauri hata kaka Sama, tengeneza hata video yako, basi endeleza mapambano yako kwa design hiyo. Ingia nani huko Instagram, kuna wapambanaji wako huko, akaunti fake ziko mafekelo kibao kule zinapiga no nani zinatwanga komenti zikiwa nyingi, komenti za sisi hapa labda wote tukahamia kule.
Tunapiga komenti za kukwaza CCM. Unafikiri tena wanakwazika haswa. Mimi komenti moja nashangaa watu 500 wameshanitiririshia matusi, nasema yes, nimeshawakomesha. Yaani ndio roho yangu kwatu. Yaani nahakikisha mpaka nikikomenti kitu makada wale wananivamia, alafu nawapa leo kama leo nikasema kwanzia uwe mwenyekiti wenu wa hamnazo mpaka nyinyi machawa wake wamenitiririshia matusi, nikasema yes, ndio nilichokuwa nakitaka, alafu narudi huku TikTok sasa. Sio inapita tu siku hivi, mimi hata niwe kazini ni bano vipi, lakini nahakikisha kuna jambo nimelifanya.
Yaani amkomba we kama mimi yani mimi siwezi kabisa. Yaani mimi nikiamka asubuhi yani
Yaani komenti kitu huyo hawa machawa hawajanichamba. Ah, najua hapa sijafanya kitu chochote. Yaani nahakikisha na comment mpaka wananifuata inbox zinatiririka.
mimi yani natamani.